Suleimani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yeyote aliyomwingia Suleimani moyoni afanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikipelekea watu wangu taoni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. 16. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye sawasawa na yote niliyoamuru, na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitadhibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako, kama nilivyoagana na Daudi baba yako, nikisema, hautakosa kuwa mtu wa kutawala katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitabu ambacho kilianza pale nyuma wakati Suleimani alikuwa mfalme. Akasema atafanyia nini Mungu? Suleimani akaamua kumjengea Mungu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile nyumba alikuwa anajenga nyumba kwa sababu aliona wana wa Israeli wamekaa mahali hawana nyumba ya Mungu, nyumba ambayo ni nyumba ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani akiwa mfalme akatafakari, ndiyo mimi niko ndani ya Mungu, ndiyo mimi nafanya kazi ya Mungu, lakini hatuna nyumba. Akaona ni vyema amjengee Mungu nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampa maarifa, Mungu akampa ujuzi, Mungu akampa weledi, Mungu akampa mawaidha. Akamwambia, ndiyo Suleimani, unataka kunijengea nyumba, lakini akajua hii nyumba najenga si yangu, ni nyumba ambayo ni ya Mungu. Wana wa Israeli wamwabudu kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kusema hii nyumba ni nyumba ambayo itakuwa nyumba takatifu. Haitakuwa tu nyumba ambayo tunajenga nyumba tukae ndani kama nyumba zetu ambazo tunaishi ndani Nairobi. Hapana. Ni nyumba ambayo itakuwa takatifu, ni nyumba ambayo itakuwa ya sala, ni nyumba ambayo itakuwa ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kusema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutafuta uso wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika maisha kuna vile ulioitwa, kuna vile uliowekewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameitwa kwa njia tofauti tofauti. Kuna watu ambao wameitwa kazi yao ni fitina. Kuna watu ambao wameitwa kazi yao ni masengenyo. Kuna watu ambao wameitwa kazi yao ni kunung'unika. Kuna watu ambao wameitwa kazi yao ni kupiganisha wengine. Kuna watu ambao wameitwa kwa njia wao ni kubomoa nyumba za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu amekuita kwa njia gani? Mungu alikokuumba alikuweka ulimwengu ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Alikuweka ulimwengu uwe mtu wa fitina. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, yeye jina la Mungu, wewe uliitwa na jina la nani? Utajinyenyekesha na kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tutawacha mambo zetu sisi kama Wakristo, tujinyenyekeshe, tutafute uso wa Mungu. Anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha Na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute uso wake, tumtafute yeye aliye hai, tuziache njia zetu. Atasikia kutoka mbinguni na atusamehe hadi na kuponya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alijua kupitia Sulemani mfalme, enda wajengee kanisa ambalo litakuwa nyumba takatifu. Iwe ni nyumba ambayo ni ya maombi, wakikesha pale waishi wakiomba, wakihudumu pale waishi ndani ya maombi, ili waweze kunitafuta uso wangu. Wakiacha dhambi zao, mimi nitasikia kutoka mbinguni, nitarudi niwasamehe na kuponya na hata nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Alijua tunaishi kwa nchi ya mateso. Alijua tunaishi kwa nchi ambayo ni ya kupiganisha watu. Alijua tunaishi kwa nchi ambayo viongozi wetu ambao hawamjui Mungu. Lakini akaambia Sulemani, enda watengenezee kanisa, enda watengenezee nyumba, hiyo nyumba ambao watakuwa wakienda ndani wakitafuta uso wangu kwa bidii na kuomba, nitawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hatumtafuti Mungu kwa bidii. Tunatafuta Mungu wakati tuko na shida. Wakati tuko na raha tunamsahau Mungu. Mungu anasema tumtafute wakati wowote, tumulilie wakati wowote, tumuombe wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kutoka Januari mpaka Disemba sasa, Mungu amekupea uzima, Mungu amekupea nafasi ili ukamtafute, ili ukatubu. Haijalishi umekuwa ukipitia maisha gani, haijalishi umekuwa ukipitia kwa mambo tofauti gani, lakini amekupa nafasi. Amesema neno, waambie watafute uso wangu kupitia maombi, watafute uso wangu kupitia toba. Ikiwa watawacha dhambi zao, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa macho yangu yatafumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya Bwana yanafungwa wakati tunatenda dhambi. Macho ya Bwana yanafunga wakati tunaua. Macho ya Bwana yanafungwa wakati tunapitia kwa mambo ambayo hayapendezi. Lakini anasema ikiwa watatubu, ikiwa wataomba msamaha, ikiwa wataomba msamaha niwarudie, nitafungua macho yangu na kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mahali gani? Uko mahali ambacho macho ya Mungu yamefungwa. Lazima tumrudie macho yake yaweze kufunguka. Hakutuumba tupitie kwa shida, hakutuumba tupitie kwa mateso. Alituumba tuwe na raha ndani ya Yesu, alituumba tuwe na ukombozi ndani ya Yesu. Akaachilia mwanao wa pekee akufia dhambi zetu ili tukombolewe kutoka msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumejaa ndani ya dhambi, tumejaa ndani ya mateso, tumejaa ndani ya machukizo, tunakanyaga mahali pastahili, tunashika vitu ambavyo si stahili. Lazima tumrudie, lazima tuombe msamaha. Macho yake ikiwa imefungwa, lazima ayafungue kwa ajili ya kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema, sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yake, unapotenda dhambi hata uombe, masikio yake itakuwa imefungwa. Lakini ukiomba msamaha, masikio yake itafunguka. Hatasikia maombi ambayo unaomba, hatasikia maombi ambayo unataka, hatasikia moyo wako jinsi unavyotaka na atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuache mambo zingine. Tukitaka kukombolewa lazima tuache zingine. Mungu yeye mwenyewe amekuweka mahali, ameweka mpaka yani anakuambia mwenyewe, macho yangu yatafunguka na kusikia maombi yenu ikiwa mtakuwa mmeomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi wacha fitina, lakini hatuwezi wacha masengenyo. Tuko ndani ya kanisa lakini tunaroga wengine. Tuko ndani ya kanisa lakini tunaua wengine kwa mawazo. Tuko ndani ya kanisa lakini tunasengenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kanisani tunajiita Wakristo. Tukifika pale nje tumebadilika, tumekuwa simba. Tunataka tuseme mambo vile watu wanafanyanga. Tunataka tutembee mahali wengine huwa wanatembea.
Nataka tutembee mahali wote wanaendanga, hata waganga wametujua kwa majina. Tusipoenda siku ya Jumapili, tusipoenda siku ya Ijumaa, tusipoenda Ijumaa ya Jumamosi, anatupigia simu anatuuliza, leo sikukuona, ulikuwa wapi? Mambo yako nimekuonea. Wanasema wewe utapitia mahali fulani, umemwacha Mungu ambaye anaonyesha mambo, unaenda kwa mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanadamu mwenzake, hati yeye ndio anajua kuona. Mungu wa kweli ndio anaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka mguu wako chini utubu vizuri, huyo Mungu ambaye ni wa rehema, yeye mwenyewe atakuonyesha njia ambayo utapitia. Ukiziacha njia zako mbaya, atatoka kutoka mbinguni na atakusamehe dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuumba uteseke, hakukuumba uwe mgonjwa, hakukuumba upitie kwa shida, hakukuumba ukose kazi. Anajua gani maisha gani ambayo unapitia. Umekosa kazi muda mrefu, lakini siku ambayo Mungu ameandaa iko karibu kuwadia. Siku ambayo Mungu ameandaa iko karibu kufika. Siku yako ii njiani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye sawasawa jinsi Daudi alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimwendea Mungu akiwa na moyo safi. Sulemani alifanyia Mungu kazi akiwa na moyo safi. Na Danieli alifanyia Mungu kazi akiwa na moyo safi. Lakini tunafanyia Mungu kazi tukiwa na mioyo mbili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mambo mengine tuiache. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, Bwana Yesu asifiwe. Hapo inanifurahisha. Watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Mungu kwa ukweli. Tumtafute Mungu ambaye anaishi. Tumtafute Mungu ambaye anasamehe. Ametupa maisha mengine tena. Ametupa uzima mara nyingine tena, ili tumtafute kwa sababu yupo, anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha huwezi kosa kujaribiwa. Lazima ujaribiwe ndio ujue Mungu yupo. Lazima uteswe ndio ujue Mungu yupo. Lazima upitie kwa majaribu ndio mjue Mungu yupo. Hautamtafuta Mungu kama hujaribiwi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na adui mahali anakusumbua ndio ujue Mungu yupo. Lazima ujue kuna mtu mahali ambaye anakutakia mabaya ndio mtafute Mungu aliye hai. Umtafute Mungu ambaye anaishi. Umtafute Mungu ambaye anasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaacha dhambi ikiwa tutakubali kwamba ametuita kwa jina lake, kwamba ametuita kwa jina lake, kwamba ametukomboa, kwamba ametupa nafasi, ametupa uzima, ametupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatujapita wale ambao wamelala, lakini yeye anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha dhambi zao na kutafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuponya hata nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia wewe na mimi tutaomba kwa ajili ya nchi na Mungu atasikia. Kupitia mimi na wewe tutaomba kwa nchi na Mungu atatusamehe. Kupitia mimi na wewe tutaomba katika nchi na Mungu atatukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inalinganisha umepitia wapi? Inalinganisha umeteswa kiasi gani? Inalinganisha dhambi zako ziko aje katika maisha yako. Lakini Mungu yupo. Tusimame.